Biashara ambayo nimeikuta iko nyumbani yani, na mimi ni kwamba nikaiendeleza. Kama babangu alikuwa ni mvuvi akivua, kwa hivyo mimi nikaingia katika uvuvi kwa sababu ni sawa, ni kitu ambacho nimekuta nyumbani. Challenge za samaki zinakwenda zikizuka mpya kila tukinapokwenda, kwa sababu global warming ndio inazidi kuumiza, tuseme kama overfishing, alafu tuseme dumping ndio inafanya hii inakuwa ngumu zaidi, na yani kwamba modern fishing pia facilities zinaleta kwamba samaki ndio inakuwa challenge kubwa. Soko shida ni nyingi, hatuwezi zimaliza leo, kwa sababu mwanzo masoko siku hizi ni mengi Mombasa, hamna soko moja. Sasa kila mtu hawezi kutoka kule atoka kwa majengo aje anunue samaki hapo, ama mtu atoke Kilifi huko, kuna vibanda vingi vimefunguliwa vya samaki. Sasa challenge kwamba hapa sio biashara sasa hivi, sio kama biashara zamani. Ilikuwa soko nini moja, watu wanatoka Majengo, Kilifi, wapi wanakuja kufuata samaki hapa chini. Sasa hivi kila pale kuna duka la samaki. Sasa ni challenge hiyo moja pia. Power light ni kitu ambacho kiko juu sana. Sasa kwa siku kwa mtu mdogo kumanage power ni ngumu sana. Mpaka ufanye biashara upate faida na ulipe power, hiyo ni kitu tumeona haiwezekani. Kwa sababu zimefanya kazi mwisho tunashindwa kulipa big kodi, sababu kipato ni kidogo tunachopata. Hatupati ile maximum tunategemea. Tulipe moto na sisi tuingize tuweke balance, haiwezekani. Sasa inakuwa ni shida kwa kufanya biashara ya cold store, kwa sababu moto wenyewe ndio inafanya wewe, challenge kubwa ni moto. Kwa sababu hawana vifaa wavuvi, hawana boats za kwenda kuvua.
Je, mngetaka marekebisho gani yafanyike hapa?
Marekebisho kwamba ya hizo kuna marekebisho mengi. Mwanzo gati yetu, gati ile chini haifai. Tulipa promise tutajengewa, mpaka leo haijajengwa. Unafahamu? Pili, tungefuata county baada ya kutupa boti ya tuseme let's say wametokea boti 5 6, kila mtu ambaye mwenye uwezo wa boti achukue hata kwa mkopo. Si unaona? Mvuvi anataka mvuvi atatu alipe amalize deni. Hiyo tuko watu ndio wanataka kama hiyo. So, ingekuwa tuna msaada wa kusaidia watu special kwa hapa sokoni, kwamba leo kama tuseme kama baada ya kuleta cold store kama hivi, watu wapate mafreezer ya kuweka samaki, freezer hizi. Mtu anaweza kumiliki freezer, akaimiliki freezer, au mashine za kupimia, vitu kama hivyo ndivyo kusaidia mtu. Kama freezer mimi najua nitailipia mimi mwenyewe, najua naweza kumanage kulipa freezer. Sio cold store hii inatumia 3 4 4 4. Mfahamu? Sasa kama mimi freezer moja mimi nikiweka hapa ama kuniwekea mbili, basi umenisaidia pakubwa.